Moja kati ya mtaa ambao tuliweza kuutembelea siku ya leo ni nje ya jiji la Dodoma, maana yake inamaanisha Mkonze, na hapa ndio sehemu kubwa sana wana ambao wanakuwa wanakutania kinoma noma. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba sisi tunakufuata mahali popote kwa ajili ya kuweza kukupa swali ambalo wewe binafsi ukijibu itakuwa ina bang kwa hewa kinoma noma. Kikubwa zaidi tuangalie sana sasa vijana wa Mkonze wao wanalipi na mchango wao unakuwa vipi sana zaidi. Kikubwa zaidi hapa tupo katika kituo cha bodaboda, yani Maua. Hapa ndipo center kabisa, lakini kikubwa tuweze kupata maoni yao zaidi. Mtaa unatuelewa kinoma noma. Bwana, mambo vipi jamaa?
Bwana poa.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Hebu tuambie kuna tofauti gani kati ya warsha na tafrija?
Da. Ese.
Kuna tofauti gani kati ya warsha na tafrija? Tafrija kama tafrija, kimoja wapo ambacho unaweza kukielewa.
Hicho brother sikie bado sijakielewa fresh.
Hujakielewa kabisa? Fresh.
Ndio.
Ushe kumuona mtu anafanya tafrija?
Da, bado sijawahi kumuona.
Sherehe unafahamu?
Sherehe nafahamu ndio.
Unajua kuna aina ngapi za sherehe?
Kuna aina nyingi brother za sherehe, kuna aina nyingi kweli. Ndio.
Bwana jamaa akasema kuna aina nyingi kinoma noma, lakini bado yeye hawezi kuelewa chochote ambacho kunakuwa kinaendelea zaidi, lakini usisahau kusubscribe. Mambo vipi? Wana wanakimbia bwana, mambo vipi jamaa?
Sana babu.
Shwari kabisa.
Uhakika.
Jina lako nani?
Keita.
Hebu tuambie Keita, kuna tofauti gani kati ya warsha na tafrija?
Sasa hapo da sielewi tu yani hapo.
Ushe kusikia chochote, labda kuna labda warsha labda tafrija, lakini ukawa ushe kuvisikia?
Sijawahi kusikia.
Wewe ushe kufanyia tafrija yoyote?
Hamna bado.
Nini unachokipenda katika sherehe zaidi?
Mimi ninachokipenda katika sherehe, sherehe mimi napenda kula mavitu vitu, mauwali wali nini, si unaelewa mazingira hayo hapo, nyama nyama, kuku nini, uhakika yani.
Ikitokea mtu wako wa karibu ambayo yeye anataka umfanyie tafrija, utaweza kumfanyia?
Uhakika lazima nimfanyie.
Babu, hatuchoki kama kawaida, sisi tunawafuata wana ambao wapo kitaa, wanatueleza mambo mengi zaidi. Mambo vipi jamaa?
Ase fresh mwanangu.
Shwari kabisa.
Ase fresh kabisa.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Adamu Hamisi.
Hebu Adamu tuambie kwamba kuna tofauti gani kati ya warsha na tafrija?
Warsha na tafrija. Hapo mjomba mwenye.
Ushawahi kusikia mtu anafanya tafrija?
Tafrija. Tafrija nishasikia.
Hujawahi kuifanya?
Sijawahi fanya.
Hujawahi kusikia?
Nishasikia tu lakini maana yake sielewe babu hapo.
Unadhani ni kwa sababu gani watu wengi sana vijana ambao wakishafika katika umri fulani huwa wanapenda sana kufanya sherehe?
Hizo ni changamoto, unajua vijana wanapokuwa umri mdogo lazima wafanye sherehe.
Bado hatujapata mwanangu, tupo na wana kibao. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa poa.
Jina nani babu?
Kwa majina yangu naitwa MC Kacha au Justini. Ndo majina yanayotambulika.
Eh bwana Kacha, hebu tuambie kuna utofauti gani kati ya warsha na tafrija?
Warsha na tafrija. Bwana hilo sielewi, sio muongo.
Uelewi kabisa.
Warsha na tafrija.
Kwa sababu wewe unasema wewe unaitwa DJ, ni kwanza umeanza na DJ Kacha na wewe ni mtu wa vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika sana na huwa unaenda kwenye warsha na pia unaenda kwenye tafrija. Hebu tuambie utofauti, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye ulikuwa sahihi zaidi kuweza kutuweza kueleza haya.
Mimi naelewa maana tafrija ni kama kitu ambacho tuseme maana warsha sielewi. Ila tafrija naelewa kama ni nania, yani ka kitu ambacho kameandaliwa labda kama ka kitu fulani, yani kama ka sherehe fulani au katafrija kadogodogo tuseme. Kama ka nyumbani bwana tumeandaa tafrija nyumbani ndo tunaita hivyo kwa tafrija. Lakini maana ya warsha si ndio? Ya hilo ndo sielewi.
Walifa na tafrija.
Warsha.
Na tafrija.
Na tafrija.
No, brother, mimi mazingira hata sielewi kwanza.
Uelewi kabisa.
Sielewi kabisa.
Yohana, wewe hujawahi kuhudhuria tafrija yoyote
Sijawahi mimi, bado sijawahi.
au warsha yoyote?
Wao walisha yote bado.
Na unapiga shughuli yako ya boda?
Mimi napiga boda tu.
Bwana, mtaa ni lazima uweze kushirikiana na watu kama kawaida, ambapo ukiwa hushirikiana na watu basi unakuwa sio mtu wa watu zaidi. Lakini kwamba tunataka tuweze kufahamu baadhi ya maneno mbalimbali ambayo tunakuwa tunayatamka kila siku, ambapo tuweze kufahamu nani anaweza kufahamu na utofauti wake ukoje. Tunakuwa tunafahamu tu mtu ameweza kutamka zaidi. Nipo na wanangu hapa, tumechili katika mtaa wa Maua, Mkonze, Dodoma, Tanzania. Bwana, mambo vipi jamaa?
Safi.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Paroko MC Kinyongologoto Mkuda au Google aka maarufu hapo.
Bwana Paroko, maneno unayo mengi na roho imeweza kujaa ndani yako. Hebu tuambie kwanza kwamba kuna tofauti gani kati ya warsha na tafrija?
Warsha na tafrija. Warsha tafrija ni kashughuli kadogo kadogo. Warsha ni shughuli ile kubwa ambayo inajumuisha watu wengi zaidi.
Katafrija kanaweza kaa kama ka birthday, kumtoa mtoto wa jando hivi, yani ile katafrija kanakuwa yani hivyo. Alafu warsha ni ile shughuli kubwa zaidi, labda harusi na nini hivyo.
Mwanangu katisha kinoma noma, mwanangu anaitwa Paroko, yeye kutoka maeneo ya Maua ameweza kuhitimisha zaidi na zaidi, lakini kikubwa tuweze kupata maoni mengi sana, pengine kuna wengine nao wanaweza kaa na maoni zaidi. Kaka, habari yako?
Safi safi.
Jina lako nani?
Joakim.
Hebu Joakim, tuambie kwamba kuna utofauti gani kati ya warsha na tafrija katika uelewa wako.
Mimi hapo sielewi hapo.
Umeona watu bado wanaendelea kuwa hawaelewi, lakini tunaendelea kuweza kujifunza zaidi. Mwana Simba mwenzangu, mambo vipi?
Bwana poa vipi?
Fresh. Jina lako nani?
Bana naitwa Peter aka Sergeant Tosh.
Sergeant, hebu tuambie kuna tofauti gani kati ya warsha na tafrija?
Washana tafrija bana, kama alivyoongea Paroko, na mimi ndio nilikuwa na maamuzi nani maongezi hayo hayo.
Yeye kaongea kivingine, hebu tunataka tuweze kusikia cha kwako.
Yani tafrija mimi ninavyojua kama ile kuna kipaimara hivi ndio tafrija yani. Kama stay fulani hivi. Lakini warsha najua kuna sherehe kubwa kubwa ile pale yani. Hapa kuna mwali nini.
Lakini ili kuweza kufahamu zaidi ni kwamba lazima tuweze kumwachia mwalimu yeye aweze kutuhitimishia zaidi. Kwako Mwalimu Malik, tuweze kutupatia nini tofauti kati ya warsha na tafrija kutoka hapa maeneo ya Maua Mkonze. Paul D. Clark, Taarifa.com na Mwangaza FM.
Kwa jina naitwa Maliki Masudi, napatikana shule ya sekondari Viwandani, ni mwalimu. Katika kipindi chetu cha darasa la mtaa leo tunaenda kuangalia kuhusiana na tofauti kati ya warsha na tafrija. Tunaposema tafrija, huwa tunazungumzia ni shughuli maalumu ambayo inafanywa kwa ajili ya kusherehekea jambo fulani, ambayo jambo hile linakuwa linafanywa kwa ajili ya kupongeza tukio fulani lililotokea ambalo watu maalum wameliandaa. Mfano Mheshimiwa Rais labda anaweza akawa ameteua baadhi ya viongozi, basi baada ya kuwa amewaapisha wale viongozi wanaamua kuandaa tafrija kwa ajili ya kujipongeza. Kwa hiyo inakuwa ni sherehe maalum wanaandaa kwa ajili ya kusherehekea jambo fulani ambalo wamelifanya. Au watu wanaweza kama fanya jambo fulani, tunaweza kusema kwa mfano maharusi wamekaa labda kwa muda kadhaa ndani ya ndoa yao, basi wanaamua kuandaa tafrija ya kujipongeza kwa muda wa miaka 10 au miaka 20 ya ndoa yao ambao wameweza kudumu kwenye kipindi kile. Kwa hiyo tunasema ni tafrija. Lakini warsha tunasema ni mkutano mkuu ambao unaandaliwa kwa ajili ya kujifunza. Warsha hii huwa inaandaliwa kwa ajili ya kuwapa watu elimu fulani. Mara nyingi wengi wanapenda kuisema semina, kwamba tuenda kwenye semina. Maana yake semina tunasema warsha hii tunasema kwamba watu wanakutana kwa ajili ya kupewa elimu fulani au kujifunza juu ya jambo fulani, aidha walikuwa wanalifahamu au walifahamu. Na mara nyingi huwa inatolewa na nani? Na wakufunzi au wataalamu wa lile jambo ambao wamekusudia kuwapa wale watu kwenye hiyo warsha hiyo husika. Kwa kipindi chetu cha leo tunaenda kuangalia tofauti ya tafrija na warsha. Kwa tafrija tunasema ni sherehe au ni shughuli maalum ambayo inafanywa kwa ajili ya jambo fulani au kupongeza jambo fulani, lakini warsha tunasema ni mkutano wa kujifunza jambo fulani. Nashukuru sana.